Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Unaona jinsi ambavyo watu wanaosimama kama kikwazo walivyo na maneno ya kejeli katika maisha yako. Unaona jinsi ambavyo kuna watu wanaweza wakasimama na maneno yenye kukukatisha tamaa. Wanaambiwa ukuta wanajenga kweli, mbweha, mbweha, mbweha. Yaweza kuwa kuna mtu amjui mbweha. Mbweha ni kamnyama kadogo sana, kadogo sana. Hakawezi kufanana hata na ng'ombe. Kama ng'ombe mwenyewe hawezi kuvunja ukuta, sembuse na mbweha. Mbweha anafaa kama vile paka. Yule ambaye humjui mbweha ni kama vile paka. Watu wanajenga ukuta. Na ukuta wa Yerusalemu jinsi ulivyokuwa pale juu ilikuwa uwezo kupita gari na kimbia. Huo ndio ulikuwa ukuta wa Yerusalemu. Halafu wanajenga ukuta, wanaambiwa kwamba hata ukuta wanaojenga hata mbweha anaweza akaubomoa. Ni namna gani jinsi ambavyo kwa jambo ambalo umeamua kujitoa katika maisha yako, kuna watu wanaweza wakasimama kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kwanza kwenye machozi. Mtu unapoona anatoa machozi, maana yake machozi yamebeba mzigo wa kile kitu ambacho mtu anacho ndani ya moyo wake. Machozi. Chozi la mwanadamu unapoliona linatiririka, mwanadamu mtu mzima analia. Yaweza kuwa usiku na mchana, na yaweza kuwa anazungumza na mama analia usiku na mchana. Ukimongea naye huyu mama, yaweza kuwa ndani ya moyo wake kuna mzigo aliyobeba. Yaweza kuwa ni mzigo wa familia yake, yaweza kuwa ni mzigo wa mume wake, amekuwa pengine ni manyanyaso katika familia yake, yaweza kuwa ni mzigo wa watoto wake, amewazaa mwenyewe kwa raha, lakini leo yaweza kuwa wanasimama kinyume na matakwa yake jinsi alivyotegemea. Umezaa watoto unategemea wafanyike kuwa faraja, lakini wanabadilika kuwa kilio. Unamwona mtu mzima analia, ujue ndani ya moyo wake machozi yake yamebeba mzigo. Bwana.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.